Wakati shamra shamra za ufunguzi wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu zikiendelea maeneo mbalimbali hapa nchini, hapa mkoani Rukwa, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Mheshimiwa Nape Nnauye amefanya ufunguzi wa kampeni hizo na kueleza namna ambavyo chama chake kimejipanga na kueleza mambo mazuri yaliyofanywa na chama chake.
Tumeendesha mchakato ndani ya chama chetu cha kuwapata wagombea, na tulikuwa na wagombea wengi kuliko idadi ya vijiji na mitaa tulionayo. Wenzetu watu hawa hawatoshi hata kusimamisha mitaa yote, ndio maana kuna mitaa hawakusimamisha kabisa, kuna vijiji hakuna kabisa. Kwa takwimu tulizonazo, Sumbawanga peke yake, Sumbawanga sio Rukwa, Sumbawanga katika mitaa 165, mitaa 66 hawana wagombea. Sasa ukiwa huna wagombea hata kwenye baadhi ya mitaa hapa mjini, unataka nchi utaipeleka wapi? Kakae na mtoto wako nyumbani, mwambie mimi rais, wewe nani, basi mkae mpige story. Kwa hiyo tukaendesha mchakato, na mchakato wetu ulikuwa wa kidemokrasia, kura za maoni, wakapatikana washindi. Ndio maana tumesimamisha wagombea kila mahali kwa mchakato ambao ulihusisha wana CCM. Hakuna chama kingine kimefanya hivyo. Hata kule walikosimamisha wametoa wagombea mfukoni baada ya kuhongana. Sisi tumefanya mchakato, tumeweka vikao, tumesimamisha wagombea. Nani kama CCM? CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo mtaji tunao, lakini mmemsikiliza mbunge Aisha hapa. Mimi nimekuwepo kwenye mchakato wa siasa miaka mingi sana, mfanya kazi makao makuu ya chama, nilikuwa nasimamia ilani ya uchaguzi. Katika historia ya nchi yetu, kipindi hichi cha miaka 5 tunaoimaliza ya kuongoza serikali za mitaa, hakuna wakati zimepelekwa fedha nyingi vijijini kama wakati huu. Ndio maana unasikia zamani huduma za afya kwa mfano, zahanati zilikuwa za kudonoa donoa. Leo malaria, homa ndogo ndogo tunamalizana kwenye zahanati. Ukitoka kwenye zahanati, mmemsikia mbunge wa Nkasi hapa anazungumza habari ya vituo vya afya, na vituo vya afya sio vya kawaida, ni vituo vyenye ubora wa kufanya operesheni. Badala ya kumpeleka mgonjwa kwenye hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa au Dar es Salaam akatibiwe, leo magonjwa mengi tunamalizana nayo huku huku. Kweli si kweli? Kwa hiyo kuna fedha imekwenda kujenga vituo vya afya, kuviboresha, kuweka mashine, kuweka madawa, kuweka wahudumu. Haya tumeyaeleza humu kwamba tumeyafanya, na ndio maana Rais Samia alipoingia madarakani akasema kazi iendelee. Alijua kuna kazi ya watangulizi wake, akiwemo Magufuli, akiwemo Jakaya, akiwemo Mkapa, kina Mzee Mwinyi, kina Mwalimu Nyerere. Tunaendelea na hiyo kazi. Tukaenda kwenye maji, huduma za kijamii. Ukiangalia takwimu, fedha zilizokuja tumeshavuka asilimia 70, 80 mpaka vijijini. Kwa hiyo mtaji tunao. Wenzetu wanakuja na maneno, sisi tunakuja na vitendo tulivyofanya. Ukiona vinaelea, lakini nenda kwenye umeme, tumefika mpaka asilimia 90 na kitu. Tunaanza kwenda kwenye vitongoji sasa. Waliokuwa wanalala saa 12 wanaweza kulala saa 6 usiku kwa sababu umeme unawaka. Kazi ya CCM, ukiona vinaelea, ndio maana tuna sababu ya kuja kuomba kura tena. Nenda kwenye barabara, nimemsikia.
Sikia mama alikuwa anasema hapa, miaka 12 iliyopita nilipokuja hapa, nakumbuka nilisafiri kwenda Mpanda karibia masaa 8. Jana nimekuja masaa 2. Nilikwenda Maji Moto, nilikwenda sehemu moja inaitwa Kabwe, mpaka nikajiuliza hao wananchi walifuata nini huku? Maana nilifika mgongo kama sio wangu vile. Mimi nimewahi kuja hapa na nilikuwa naendesha mwenyewe gari hardtop kutoka Tunduma kuja hapa. Hii barabara ilikuwa vumbi, rasta zinagonga hivi. Leo hali imebadilika, tumeanza kuzungumza mpaka uwanja wa ndege. Kwa hiyo mtu akiuliza tumefanya nini, iko kazi imefanyika, tena sio ndogo. Ukiona vinaelea, lakini nyie mnajua kwenye elimu ya watoto wetu, watoto wetu leo kuanzia chekechea mpaka kidato cha 6 bure. Na jambo zuri, hata watoto wao wanaotusema wanasoma, ili wasiwe wajinga kama baba zao. Niseme nisiseme? Umeme wanaweka waweki, wala hatuwaulizi kadi za vyama vyao, si ndio? Wapanue mdomo, wakirudi wanawasha umeme CCM, wakifungua maji CCM, mtoto akienda shule CCM, mke wake akienda hospitali CCM, akipita barabara nzuri. Hapa Sumbawanga tulikuwa na kibarabara kimoja hivi. Leo nakuta barabara mbili, namuuliza mwenyekiti hii habari gani? Anasema CCM. CCM kama maji, ukikimbia kwenye kunywa utanawa, usizonawa utaoga, usipooga CCM oye! Hatukwepeki. Ukidhani unatukwepa unajitia ujinga mwenyewe tu. Kwa hiyo iko kazi tumefanya, lakini tumeimarisha utawala bora nchi, ikiwemo kuziimarisha serikali za mitaa zenyewe, na hasa alipoingia mama Rais Samia akasema fungulieni, twende na tohara, waliokuwa nje rudini, mnataka kuandamana andamaneni, tutawalinda, maji ya kunywa, mkimaliza kalaleni. Nani kama mama? Na midomo wanapanua, wanapiga kelele. Mama anasema nyinyi kwani wakimaliza si wanalala? Urais wangu upo, CCM ipo, tunaendelea kuishi. Baada ya kuwapa kila kitu, sasa hivi wameanza kudundana ngumi wenyewe, hawatoboi. Vijiji, vitongoji na mitaa havina rasilimali za kutosha, wanadunduliza, wanakuteleza kuteleza, hela nyingi zinatoka juu. Sasa kama urais, sababu urais kiukweli kabisa, haki ya Mungu, hawana namna. Samia atakuwa rais tena, hawana namna, kwa sababu wenyewe wanagombana, nani asimame, nani afanye. Ukiona vita pale Mbowe na nani wanapigana, wanagombania kule tu.